Milkah Righa, habari asubuhi.
Nzuri sana.
Maana lakini koko maana
Maana to. Neko mana to na oho.
niko maana.
Ehe.
Habari ya Taita Taveta County, Milkah?
Taita Taveta County kwema, ijapokuwa si kwema sana.
Okay.
Si unajua bwana, ukame umetuzidi, chakula hakipo, mambo mengi tu.
Ndio.
Lakini wacha tuseme vile Wataita wanapenda kusema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, angalau tunaishi. Bado tuko hai.
Nashukuru Mlungu. Okay. Maybe tuanze teketeke manake na tuko na takriban dakika kama 25 hivi kufanya maongezi.
Naam. Naam.
Uko katika the last six, Milkah Righa.
Naam.
From 700 to 72 mkaendelea mpaka kwa hivi sasa the last six. Siri yako imekuwa ni gani hivi, Milkah Righa?
Nadhani siri yangu ni kujikaza tu. Na unajua pia tulipoanza katika competition hii, tulipoingia, ni kwamba unafanya ile the best. Unatia bidii yako yote. Na pia katika academy tumekuwa tukifundishwa, alafu mkifanya zile assignments mnapewa ile feedback na judges. So nadhani ni kutumia ile feedback ama yale maoni ya judges kuendelea kujiboresha.
Okay.
Kwa hiyo nitasema kwamba mimi nimekuwa nikijiboresha, na nadhani kule kujiboresha na yale mafunzo ndio yamenisaidia nikaweza kufika hapa.
All right.
Na Mwenyezi Mungu pia.
Okay. Maybe kwa sekundi pia mbili tatu, maybe hivi Milkah Righa hufanya kitu gani?
Nitasema. Naam. Milkah Righa kwa sasa anafanya kazi katika County Assembly ya Taita Taveta. Na nimekuwa nikifanya kazi katika mambo ya public policy na research. Lakini kwa hivi sasa niko kwenye public communication kwenye County Assembly.
Okay.
So nimefanya kazi kwa muda wa miaka 8 pale kwenye County Assembly Taita Taveta.
Okay. All right.
Naam.
Uchaguzi umekamilika hivi majuzi. Milkah tukimsikia akiongea katika Miss President, masuala ya kisiasa anajua, masuala ya uongozi pia anajua. Mbona Milkah kusimama katika kiti chochote cha uongozi katika kaunti ya Taita Taveta?
Nadhani kila jambo lina wakati wake.
Okay.
Na nadhani kwa uchaguzi uliopita sikuona kana kwamba nilikuwa tayari kusimama. Na unaona kwa mfano hii program ya Miss President imekuja saizi imenipatia ile motisha, saizi nimejifunza mambo mengi. Kwa hiyo labda na sisemi kwamba nitasimama. Bado so kuna mambo mengi ya kuzingatia wakati ninapoamua kama nitaingia kwenye siasa ama sitaingia kwenye siasa.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba nitaingia kwenye uongozi wa aina fulani. Kwa hivyo whether ni wa kisiasa ama ni katika mashirika mbalimbali, nitakuwa hapo.
Okay. Kwa hivi sasa tangu tumalize uchaguzi na viti mbalimbali, kushindwa na watu kusettle down, kama ni magavana kuapishwa, wabunge na kadhalika na kadhalika, na wewe uko katika kaunti ya Taita Taveta, so far unaweza kusema maybe uongozi wa gavana mpya ambaye ni Andrew Mwadime aka Wakujaa, unauona uko namna gani?
Ninauona uko imara kwa sababu kwanza kabisa amekuwa mtu ambaye yuko open kupokea watu, mtu ambaye amekuwa akizungumza na watu wengi, wale stakeholders ama wale washikadau wengi wamekuwa wakitembelea afisi yake, na vile vile tunajua kwamba lazima tuwapatie wakati wa kuweza ku put in place zile systems. Kwa hivyo saizi ameshataja mawaziri, angalau mawaziri 6, na wameshaanza kuchapa kazi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani pia ni vizuri kwamba wananchi wajue kwamba unapoingia katika afisi kuna mambo mengi ambayo unayakuta pale, na lazima upewe muda ili uweze kujipanga, ili uweze kusonga mbele. Kwa hivyo kwa sasa nadhani mwanzo wake umekuwa ni mzuri, na nadhani tutampatia muda ili tuweze kuona zaidi vile atakavyoendelea, lakini tuna matumaini.
Alright. Bila shaka Milkah Righa akili zake kwa hivi sasa zote zinafikiria kirahisi. Ushaona katika Miss President pale vile all projects zile ambazo unapatiwa unafikiria kirahisi. Lakini kabla twende katika national, nadhani tuianzie nyumbani kidogo.
Naam, naam.
Maanake ukiwa kama ni kiongozi wa nchi, bila shaka pia utakuwa pia kiongozi wa pale nyumbani. Kaunti hii ya Taita Taveta County inakumbwa na matatizo mbalimbali. Kwanza kuna tatizo la maji, pili kuna tatizo la ndovu, lingine pia ni tatizo pia vile vile pia la elimu, na vile vile pia ningelipenda pia uniambie kuhusiana pia na mtoto wa kike. Do you feel kwamba mtoto wa kike wa Taita Taveta County yuko well empowered? Unafikiria kwamba maybe kuna vile anaongoza, anaogopa maybe kusimama katika viti vya uongozi na kadhalika? Tuanze katika swala la maji. Ukiwa kama rais wa nchi unaweza kutatua namna gani swala la maji la Taita Taveta County?
Aha, nitasema kwamba maji unajua kuna zile functions ambazo zimegatuliwa katika serikali za kaunti na serikali ya kitaifa. Na maji ni moja ya ile ambayo haijagatuliwa kwa ukamilifu. Kwa hivyo ile water resources ama ile rasilimali ya maji bado iko kwenye serikali ya kitaifa.
Lakini ile kusambaza maji iko kwenye serikali ya kaunti. Na nadhani kwa mfano sasa hivi Taita Taveta iko na rasilimali ya maji, kwa mfano maji ya Mzima, maji ya Njoro, maji ambayo ni mengi. Kwa hiyo ni serikali ijikaze ili kuweza nadhani kuweka bajeti ya kutosha ya kuweza kuwapatia watu maji. Na vile vile katika hii Mzima, nadhani ni serikali pia iweze kuingiliana pale, iweze kuona ni vipi, kwa sababu yale maji ambayo yanatoka pale sasa hivi yanaenda kwenye kaunti 4, Kwale, Kilifi, Mombasa. Na yale maji ambayo yanabaki Taita ni kidogo sana, na watu wengi sasa hivi hawana maji. Kwa hivyo ni vizuri kwamba yale maji angalau kwamba yako Taita Taveta, angalau tuweze kupata asilimia fulani ya yale maji yaje kwenye kaunti yetu. Lakini unajua kwamba ile investment ya maji pia si kidogo. Kwa hiyo ni lazima kutengwe pesa nyingi katika serikali ya kitaifa ya kuweza kutengeneza kama ni yale mabwawa, kama ni ile mifereji. So kwangu mimi kama rais nadhani ni kuongeza ile bajeti ya kuona kwamba maji haya yanasambazwa kwa mwananchi.
Maybe kwa ule mkazi ambaye amezaliwa na kuishi kule upande wa Taita Taveta atajiuliza swali, Taita Taveta ni pale ambapo kuna chemichemi nyingi.
Naam.
Utapata maybe hata katika kila shamba la mtu Taita Taveta utakuta maybe kuna maji pale vile. What are we doing to make sure maybe we are tapping from maji ambayo yanatoka kutoka kwa milima, chemichemi na kadhalika na kadhalika, maybe kuya collect yote pamoja na kuhakikisha kwamba watu wako na maji, maybe before we start thinking of other big projects?
Na nadhani hapo ndo kuna tatizo. Unaposema kwamba kuna chemichemi za maji, kwa sasa hivi chemichemi zimekauka. Ukiangalia mito, kwa mfano ninapozungumzia ule mto kutoka Voi hadi Mwatate, pale njiani kuna mto unaitwa mto wa Mwagodi. Ule mto umekauka. Na ni kwa sababu vyanzo vya maji vimeharibiwa na watu. Na ni katika swala zima la climate change, mambo ya kwamba watu wanakata miti, mambo kama hayo. So kwanza kabisa vile vyanzo vya maji ama zile resources, zile rasilimali hatuziangalii kwa njia ambayo inafaa. Na nadhani serikali inafaa ipitishe sheria ama iweze kukaza kamba zaidi katika kulinda hivi vyanzo vya maji, zile chemichemi za maji, ili wananchi wapate maji.
Okay. Ghost workers zimezungumziwa sana na hata hivi majuzi tumeona kwamba pesa zile ambazo zimetumika kulipa ghost workers kwa miaka 10, wale magavana ambao wamekuwa wameondoka ama waangaliwe katika hivyo viti mbalimbali.
Naam.
Je, katika Taita Taveta County do you have the same problem of ghost workers?
Sidhani, kwa sababu kuna nitasema nini, utafiti ambao ulifanywa wakati wa gavana aliyepita, na swala la ghost workers nadhani lilishughulikiwa. Ingawaje siwezi sema kwa kweli kwa sababu sina habari kamili. Lakini iwapo wako, nadhani gavana ambaye ameingia kwa sasa nadhani amejikalifa, amehakikisha kwamba amesema kwamba atadili na kila aina ya ufisadi. Kwa sababu ghost workers ni ufisadi. Na ni kitu ambacho kinakula kaunti, kinakula pesa za kaunti ambazo zingeenda kufanyia mwananchi mambo mengine. So nadhani sijasikia kama kuna ghost workers kwa sasa hivi, lakini kama wapo nina hakika kwamba watatimuliwa.
Maybe kuna audit inafanywa maybe katika county pale.
Audit ilifanywa nadhani ni 2020 ama 2020 nadhani kuna audit ambayo ilifanywa.
Alright. Okay.
Na nadhani wale ambao walikuwa kwamba ni ghost workers waliweza kuondolewa. Kwa hivyo sasa nadhani gavana akitaka, na itakuwa vizuri kwamba afanye ile audit tena ili tuone kwamba wale ambao wanalipwa ni watu kweli ambao wanafanyia kaunti yetu kazi, ili sio kwamba tunapoteza pesa za umma ambazo zingeenda kupatia watu maji, chakula na mambo mengine ya muhimu zaidi.
Okay. Swala la hospitali, madawa na vile vile pia vyombo mbalimbali katika hospitali pia za Taita Taveta County pia ni swala ambalo wamepiga kelele sana wakazi wa Taita Taveta County. What is the problem, Milkah Righa?
Hapo kuna swala sugu kabisa. Nadhani kwanza kabisa bajeti ambazo zinawekwa kwenye idara ya afya hazitoshi, lakini vile vile zile bajeti ambazo zinawekwa pale, uongozi ambao uko kwenye idara ya afya ni uongozi wa aina gani? Kwa sababu uongozi una determine ambao ndio unaamua vile mambo yanavyokwenda. So tunavyozungumza, wakazi wa Taita Taveta kweli hawajakuwa na madawa, mambo ya ICU hazijakuwa. So wakati mwingi unapata kwamba shida ikitokea hivi kidogo lazima upewe referral, uende Mombasa, uende Makueni, uende Tanzania. Tunavuka mpaka mpaka.
Do you think we can solve the problem?
Yes, we can solve the problem.
How can we solve the problem, Milkah?
Nadhani kwanza kabisa kuna waziri ambaye amechaguliwa ambaye alikuwa waziri wa kwanza wakati wa gavana wa kwanza. Kuna waziri mpya wa afya ambaye nadhani tulipokuwa tunafanya vetting, kama nilivyosema nafanya kazi kwenye county assembly, tulimwona kwamba ni mtu mkakamavu sana, mtu ambaye anaelewa ile kazi. So nadhani ile department ama ile idara inafaa mtu ambaye anaelewa. Na vile vile unapoangalia mambo ya kutafuta kama kwa mfano ni madawa ama hizi supplies zingine, tunafaa kufanya kazi na KEMSA. KEMSA ni shirika la serikali ambalo linatoa madawa kwa bei rahisi zaidi, ambalo linatoa madawa, ule mchakato Kutoa madawa ama kudistribute madawa ni uko rahisi zaidi kuliko kufanya kazi na labda kampuni za kibinafsi za kutoa madawa. Kwa hiyo nadhani hiyo pia itabidi tushughulikie, na vile vile pia ufisadi katika hiyo idara nadhani
Do you think we need to build more hospitals in Taita Taveta County?
We don't need to build more hospitals in my view.
We have enough.
Naona tuko na za kutosha. Sasa hivi kile ambacho tunafaa kufanya, tuna majengo, lakini majengo hayana wafanyakazi, majengo hayana equipment, majengo hayana madawa. So sidhani kama kuna haja ya kujenga hospitali zingine.
Haja.
Kwa sasa ni hivi, ni tuone kwamba kuna madaktari wa kutosha, kuna dawa za kutosha, kuna equipment, gloves, mambo mengine kama hayo ambayo yanafaa, yani kuimprove zile facilities ambazo tayari zipo.
Okay.
Naam.
Anaitwa Milkah Righa, all the way from Taita Taveta County.
Naam.
Finalist katika Miss President ambao tuko naye vile vile pia anafanya kazi pia katika kaunti ya Taita Taveta pale vile. Education. Milkah Righa. Taita ilikuwa kuna wakati ilikuwa inatambulika pia katika elimu. Lakini siku hizi ukija katika maybe shule ambazo zimeperform vizuri zaidi ama zile ambazo maybe ziko huko chini chini, utakuta kwamba tuko hapa chini chini katika swala zima la elimu.
Naam.
Shida iko upande gani na tutaitatua vipi, Milkah Righa?
Aha, naam. Ingawaje si chini sana, kwa sababu unapoangalia katika shule za umma, kwa mfano za sekondari, wakati wa KCSE imefanyika, shule zetu za Taita zinaongoza, kina Kenyatta, kina Maribura, kina Dr.
Ehe. Like,
Agri. Kwa hivyo hatuko pabaya sana, lakini unapoangalia kitaifa tunapowekwa, wakati mwingi tunashikilia mkia ama tuko pale chini chini kule 45, 46, hapo ndio imekuwa position yetu. So nadhani kwamba wananchi wa Taita Taveta kwanza kabisa wanafaa waanze kuona umuhimu wa elimu. Na unaona elimu si walimu peke yake, elimu si serikali peke yake, elimu pia ni wazazi. Na nadhani mzazi actually ndo kama the most important component ama mtu wa muhimu zaidi, kwa sababu mzazi ndo anasupport ile shule, mzazi ndo anafaa kushauri mtoto wake. So nadhani community yote ama jamii yote ya Taita Taveta inapobadilisha ule mwelekeo wake kuhusu elimu, basi mambo yatabadilika. So nadhani tuweze kushirikiana na walimu zaidi, tuweze kushirikiana na wanafunzi zaidi, na wazazi wawahimize watoto wao kuhusu mambo ya elimu. Tuone umuhimu wa elimu.
Okay. Manake utafiti pia onekana pia kuna dropouts wengi sana katika Taita Taveta County.
Naam, naam.
Unakuta kwamba maybe mtoto akifika form 4 haendelei tena. Maybe tatizo bado pia liko katika wazazi.
Nadhani ni jamii kwa ujumla. Kwa sababu gani? Naposema hivyo, wakati mtoto ana drop out, haendelei mbele, ni kwamba huyu mtoto hajaona umuhimu wa elimu, ama labda mzazi wake hajaona umuhimu wa elimu. So ni jamii nzima kwa ujumla, mzazi, mtoto, wote waweze kuona umuhimu wa kuendelea na elimu na kuona kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, kama tunavyoambiwa tangu kitambo, kwamba elimu ni kitu ambacho kinaweza kukupropel katika maisha na ukaenda mbele zaidi.
Okay. Okay.
Na nadhani pia kuna changamoto zingine ambazo zimechangia, kwa mfano mambo ya drug use, kuna matumizi mengi ya madawa ya kulevya, vijana wanaingia katika hilo wakiwa wadogo, mambo ya bodaboda, unakuta kwamba kijana anatoka shuleni anaingia katika mambo kama hayo. Na tunapozungumzia hilo pia unakuta kwamba wasichana pia wanatoka shuleni mapema, ndoa za mapema, unakuta wengi wametiwa mimba. Kwa hiyo wanatoka shuleni, wanajiondoa katika elimu. So ni jamii nadhani ijikakamue.
Okay.
Tuje pamoja kama stakeholders tuzungumzie hili swala kwa undani.
Umezungumzia kuhusiana na mtoto wa kike.
Naam.
Do you think kwamba mtoto wa kike katika kaunti ya Taita Taveta amekuwa empowered enough? Amejielewa mtoto wa kike? Maybe amepata mentorship kutoka maybe kwa example za kina dada zetu ambao maybe wamefaulu, wako katika ngazi mbalimbali, kina Milkah, nyinyi Righa na wengineo. Do you think kwamba a girl child is empowered katika Taita Taveta County?
Mwashumbe, tunajaribu sana.
What are you doing? Maybe do you have any project?
Lakini bado. Kuna projects ambazo tunafanya, kwa mfano mentorship, nadhani mentorship ndo ile ambayo tunafanya zaidi. Kuna pia makundi mbalimbali ya wanawake ambayo yanazidi kuwachochea wasichana ama kuwasaidia kuweza kuwakuza katika njia ya kujiendeleza na kujiamini. Lakini bado nadhani kuna pia ile shida ya kwamba culture yetu ama utamaduni wetu bado unamthamini mwanamume kuliko mwanamke. Na ndio maana unaona kwamba kama kuna nafasi ya mtoto kwenda shuleni ama mtoto kupelekwa shuleni, wakati mwingi unakuta kwamba mvulana ndo anapelekwa shuleni. Na unaporudi nyumbani msichana ndo anafanya kazi zote, kutafuta kuni, kutafuta maji, mambo kama haya, ndo anatumwa, mambo kama hayo. Na nadhani pia hali za kiuchumi. Sasa wasichana kwa mfano hawaoni kina mama zao nyumbani kwa sababu akina mama ndo pale wako. Na tofauti ni kwamba asilimia 70 ya mapato ya familia katika eneo kama Taita Taveta yanatoka kwa wanawake. So pale nyumbani akina mama wako busy.
Mikutano ya shule wao ndio wanaenda, kanisani wao ndio wanaenda.
Shida nini? Shida nini na kina Abo?
Wazee wameenda kwenye pombe. Sio wote, sio wote, lakini kina Abo pia lazima wachukue. Na unajua kumempower msichana si kazi ya mwanamke peke yake, mwanamume pia lazima ahusike. So bado kuna kazi ya kufanya, kwa sababu kuna wasichana wengi ambao bado wanaingia kwenye mimba za mapema, kuna wasichana wengi ambao bado wana drop out. Na tunapoangalia kwa mfano uchaguzi uliopita, MCA alichaguliwa, ambaye alichaguliwa, si kuteuliwa, kuchaguliwa, alikuwa ni mmoja tu ambaye ni Mheshimiwa Dorcas kutoka Ronge.
Dorcas.
Ni kwa nini? Inamaanisha kwamba tayari jamii yetu bado haijathamini uongozi wa mwanamke kuweza kuchagua wanawake wengi zaidi katika wabunge. Mbunge ni mmoja tu ambaye ni county women rep, ambaye hawali, yani hatukuwa na option, ilikuwa lazima tuchague mwanamke. Lakini ukiangalia Wundanyi, Mwatate, Voi, Taveta, utakuta kwamba wote ni wabunge ni wa kiume.
Okay.
So bado nadhani kuna shida ya kumwezesha mwanamke na msichana kwa ujumla, na nadhani ni swala ambalo lazima tuliingilie zaidi, na mimi mwenyewe kama Miss President wa Taita Taveta, vile ulivyosema, ni swala ambalo liko rohoni mwangu sana.
Okay.
So nikitoka hapa baada ya kinyang'anyiro hiki nikishinda, nitarudi pale nyumbani, ile pesa uliotaja hapo awali nitaitumia kabisa kuweza kumsaidia na kumhamasisha msichana.
We will support you, Milkah.
Asante sana.
Ama vipi? Tuende katika national issues ambapo wewe ni nimekuambia kwamba kila siku ukifikiria unafikiria kama rais, na rais akifikiria anafikiria vile nchi ilivyo.
Naam. Naam.
Kwa hivi sasa tumetoka katika mkutano wa kuzungumzia kuhusiana na hali ya hewa, climate na vile vile pia mazingira, Egypt pale vile, na amezungumzwa mengi zaidi.
Naam.
Do you think kwamba there are other issues ambazo zinachangia climate change hapa nchini Kenya apart from maybe lack of rain? Kuna masuala mengine maybe unaweza fikiria maybe yanachangia zaidi na yanaweza suluhishwa namna gani, Milkah Righa?
Naam, kuna masuala mengi ambayo yanachangia katika climate change ama tabia nchi. Ni tabia nchi, eh? Sijui kwa nini anasema tabia nchi na climate change kwa kila mahali duniani. Wale watungaji wa Kiswahili. Lakini ni kwamba kuna hii hewa ya kaboni ambayo inachangia zaidi katika kuharibu mazingira. Na utaona kwamba Afrika inakuwa ni victim, ambapo ile hewa ambayo sisi tunatoa ukilinganisha na sehemu zingine katika ulimwengu, ni kwamba sisi tunakuwa victims kwa sababu wao wanatoa hewa nyingi. Lakini hilo sio swala ambalo ningetaka kuzingatia kwa sasa, kwa sababu hilo hatuna control. Hapa katika nchi yetu tunafanya nini kuhusu mazingira? Unakuta kwamba population yetu ama idadi yetu inaongezeka. Kwa hiyo zile resources ambazo labda tungekuwa nazo, unapata kwamba watu wanazidi kuingia katika misitu ambayo ndio vyanzo vya maji, kujenga pale, kuweza kujiendeleza. Unakuta kwamba umaskini unazidi kuongezeka, akina mama wanatafuta kuni, kuna kuchomwa makaa. So ni kwamba ile environment ama yale mazingira yanazidi kuharibiwa na ni watu kutojua. Ukiangalia kwa mfano katika kilimo, zile kemikali ambazo tunatumia katika kwa mfano labda kupanda mahindi ama kufanya kilimo chetu ni kemikali ambazo zinaharibu mchanga wetu. Alafu tukiangalia pia masuala ya solid waste management, unaangalia kwa mfano katika kaunti yetu ya Taita Taveta, 70%, asilimia 70 ya waste, ule uchafu, ni kwamba haukusanywi. Huu uchafu wote unaelekea wapi? Huu uchafu wote unapoingia katika mazingira unachafua yale mazingira na ndio unachangia katika hii climate change. Na tunaona kwamba haya mambo yote yanatokea. Na vile vile nadhani kuna matumizi mabaya ya rasilimali ile ya maji, na ndio maana unaona kwamba kwa sasa hakuna maji, kwa sasa kuna ukame, na ndio maana unaona kwamba ndovu wanaingia ama wanyama wengine katika makazi ya wanadamu kuweza kutafuta maji, kwa sababu pia wao ni wanyama kama sisi. So nadhani kuna maswala mengi, kuna vile vile sheria ambazo zipo. Na swala la climate change si swala ambalo limeanza leo, ni swala ambalo limekuwapo. Lakini nitasema kwamba serikali imefanya mikakati. Kuna policies ambazo zimewekwa, yani kuna sera ambazo zimewekwa, lakini sera hizi je, zinafuatwa? So nadhani kwa upande wa uongozi lazima tujikaze zaidi ili kuweza kuona kwamba sera hizi zinafuatwa, sera hizi zinatekelezwa, na lazima kila mwananchi ashughulike.
Okay.
Naam.
Miti bilioni kadhaa kupandwa hapa nchini Kenya. Bila shaka ni mojawapo ya maoni ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto ya kwamba angelipenda kuona nchi yani ikiwa green na kadhalika. Maybe wewe kama Miss President kwa hivi sasa unalichukulia namna gani hilo swala? Na apart from hivyo pia Taita Taveta pia imeathirika, maanake kuna misitu mingi, kina Mwandongo, kina nani, kina nani, kwa hivi sasa imekatwa. Maybe what can we do to bring back the forest zile ambazo zilikuwa ziko Taita Taveta?
Haya, kwanza kabisa nani, swala la kitaifa. Ideally, kwa ile nini ambayo level ambayo imewekwa katika ulimwengu wote, inafaa Kwamba kila nchi inafaa kuwa na 10% forest cover. Yani 10% ya nchi inafaa kuwa angalau ni miti. Lakini ukienda ukiangalia kwa mfano Taita, utaona kwamba milima iko tu wazi, hakuna miti. Na kama nilivyoeleza awali kwamba kwa sababu watu wanapanda, wanaingia, wanajenga, na wakati mwingine hata si watu si wananchi wale wadogo wadogo, mashirika makubwa inakata miti ili wafanye maendeleo fulani. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu wa watu wote kushirikiana, si wananchi tu. Kwa mfano the other day katika kaunti ya Taita Taveta kuna shirika la umeme nchini linaweka laini ya stima pale kutoka Mwatate kwenda juu hadi Wundanyi, na kuna miti mingi ambayo imekatwa. Na nadhani kuna swala ambalo wananchi wamekuwa wakiulizia, je, shirika kama hili ambalo ni la kiserikali linafanya nini kuweza kupanda hii miti? Kwa hiyo nadhani lazima kuwe na sera, na namuunga mkono rais anaposema kwamba kazi kwa vijana iwe ni kazi ya kupanda miti, lakini si kupanda miti tu. Unajua kuna tofauti ya kuplant a tree na kugrow a tree. Kupanda mti, wakati mwingi tunapanda miti lakini tunaiacha. Huo mti unahitaji maji, huo mti unahitaji kufunikwa ili usipigwe na jua, unahitaji kuzuiwa na wanyama. So kugrow mti, yani ule mti kwamba uweze kukua, ni swala la sisi wote kama jamii tuweze kufanya. So nadhani viongozi lazima waeke sera katika kaunti tofauti tofauti, na kila kaunti iweze kutenga bajeti fulani ya kupanda miti na kuona kwamba hiyo miti inakuwa. Na sio hilo tu, bali pia kulinda vyanzo vya maji. Hilo nadhani ukiangalia kwa mfano katika Taita Taveta, nitakupatia mfano mmoja wa damu ambaye imekauka, Kishenyi Dam.
Kishenyi Dam.
Kishenyi Dam. Na ukiangalia vile ilivyokauka, yani unashindwa. Alafu kuna watu ambao wanapanda mboga hapo tu karibu na damu mahali iko, na unashangaa ni kwa nini tumefikaje hapo?
Maybe kwa hivi sasa mtu anakusikiliza Milkah Righa anajiuliza, lakini sio Milkah Righa pia anafanya kazi katika kaunti.
Naam.
Na kaunti naona tu hiyo Kishenyi Dam inakauka, kaunti naona tu watu wanakatakata miti ovyo ovyo, kaunti hiyo tu inaona tu hiyo kampuni ambayo umeona kwamba imepandisha nyaya zake vile na inakata miti. Maybe hakuna sheria katika kaunti za kuweza kuzuia damu kama vile Kishenyi Dam isikauke. Hakuna sheria maybe katika kaunti kuzuia watu wasikate miti ole ole. Hakuna any, there's nothing that the county is doing to make sure that is protecting all these things, ama ni vipi?
Mwashumbe, sheria zipo tele, sheria za kitaifa, sheria za kaunti.
Shida nini, Milkah?
Shida ni utekelezaji wa hizo sheria.
Anayefaa kutekeleza nani, Milkah?
Serikali, stakeholders, kwa mfano yule ambaye anakata miti sasa hivi kuweka stima. Unataka kuniambia stima inakuwa muhimu kuliko miti? Ndio, stima ni muhimu. Kwa ili tufanye industrialization na nini, lazima kuwe na stima. Lakini je, tunaangalia baadaye, maisha ya baadaye, miaka 5, miaka 10 inayofuata, itakuwaje katika hali ya anga, itakuwaje katika kaunti yetu? So nadhani ni kwamba zile serikali mbalimbali, serikali za kaunti na yale mashirika mbalimbali ya kiserikali, ile intergovernmental relations, wakaweze kushikana na vile vile washikane na jamii, kwa sababu hakuna kitu ambacho serikali inaweza kufanya bila kushikana na jamii. Stakeholders, community engagement. Unapanda miti, nani anaiangalia?
Okay.
Naam.
Kwa kama kawaida pale nyumbani, mwanamke ndio yuko na dharuba kubwa zaidi.
Naam.
Mwanamke hakikishe watoto wameamka, hakikishe kwamba chakula kipo, hakikishe kwamba maji yapo, hakikishe kwamba unajua yuko na kazi nyingi sana kutekeleza pale manyumbani. Na tukija kuangalia kama katika swala la maji, swala la maji ni kitu ambacho kipo katika kaunti ambayo tunatoka pale vile, kutembea kwa muda mrefu kutafuta maji. Do you think kwamba it's high time we need to empower women katika Taita Taveta County ambao maybe ndio wakuwe ni walinzi wetu kuhakikisha kwamba wana protect ile environment, na tunaweza kuifanya namna gani? Do you think kwamba women are empowered enough ku realize kwamba it is high time we need to protect this environment, tuilinde ili pia tusiweze kupata matatizo mengi tukiwa tunatafuta vitu kama ambavyo tunavihitaji pale nyumbani?
Kwanza kabisa Mwashumbe, suala la maji ama suala la kutafuta maji na kuona kwamba maji yapo ni suala la kila mtu, si wanawake peke yake. Lakini kama ulivyosema kabisa, ni ukweli kabisa kwamba kunapokuwa kwamba kuna upungufu wa maji, wanawake ndio wanateseka.
Wanateseka.
Kwanza kabisa kwenda katika mito kutafuta maji. Unapokuja nyumbani, watoto wanaangalia nani? Wanaangalia mama. Sasa yule mama ndo ako na stress ya kujua kwamba leo sitanunua hiki, nitalipia mtungi mmoja kwa shilingi 20 hizi ili niweze kupata maji. Na kando na hiyo, kwenda kutafuta haya maji na mambo mengine inazuia mwanamke kufanya other productive Unakuta kuna public participation, mwanamke hayuko.
Ndio.
Kwa sababu gani? Amechukua punda kwenda kutafuta maji. Unakuta kuna mikutano ambayo inaweza kuwasaidia wananchi, hawawezi kuenda. Kwa hiyo wananchi wote wanafaa kushirikishwa kuona kwamba unapomsaidia mwananchi basi unaisaidia jamii nzima. Lakini mwanamke ni kweli anafaa kufundishwa, na nadhani unapomfundisha huyu mwanamke basi ataendelea kufundisha jamii nzima kuona kwamba, na unajua watoto wako chini ya wanawake kwa wakati mwingi.
Asilimia kubwa ya watoto wanatumia wakiwa na mama zao.
Okay.
So unapo empower yule mwanamke kuhusu mambo ya mazingira, mambo ya maji, Kwa kumfundisha, kwa kumfundisha kwanza kabisa, kwa sababu yeye ameona yale matatizo.
Tumempower kivipi, Milkah? How can we empower this woman?
Kwa hiyo ukija na solution, umwambie mama, ukifanya hivi kutakuwa na maji, usipokata miti hapa kutakuwa na maji, ukifanya hivi kutakuwa na maji. Wacha nikwambie, mwanamke atakuwa very open kusikiza.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
So kuna hizo trainings ambazo wanafaa kupatiwa, na vile vile kwa sasa kuna support. Kwa mfano saizi kuna hivi vyama vya wanawake. Unapozungumzia swala la vyama vya wanawake, wanaenda pale wakati mwingine wanafanya ile table banking, wanaweka pesa hadi Disemba, wanapatiana, wanakula chapati.
Okay.
Kunaweza kutokea labda mashirika kama hizi benki, hizi sacco za kuwafundisha wanawake. Kwa mfano saizi kuna miradi ya kununua matanki, kuweza kuweka gutters katika nyumba. Unaona kwa mfano kilimo kingi katika nchi yetu ya Kenya, 98% ama asilimia 98 ya kilimo chetu kinatumia maji ya mvua. So haya maji ya mvua kila wakati kunaponyesha, haya maji yanaenda katika bahari, ni bahari ya Hindi, yanashuka yanaenda. Na haya maji tutahifadhi kivipi?
Maybe kwa hivi sasa.
Kwa hivyo kuwawezesha wanawake kuweza kununua matangi, kuweza kutengeneza hata kama ni water pans katika kijiji, katika hata kama ni household water pans, ile ya kushikilia maji yakaweza kuwasaidia.
Okay. Okay. I know wewe ni mtu ambao unafanya research nyingi sana kuhusiana na mazingira na kadhalika, maji na masuala mengineyo.
Naam.
Maybe kwa hivi sasa either hapa nchini Kenya ama katika county ambayo ni ya Taita Taveta County. Do you have an example of a community ama ward ama eneo bunge maybe katika Taita Taveta County ambao limejikakamua zaidi katika ile hali ya kutunza mazingira ambao tunaweza kubenchmark maybe kuwafundisha wengine ambao wanatoka katika Taita Taveta County? Kwa mfano tukuwe na kama tunaweza kufanya kama kina nani kina nini, maybe do you have an example?
Nadhani shirika ambalo unaweza kusema na si jamii, si kijiji, ni shirika ambalo si la kiserikali ambalo linaitwa Wildlife Works, ambalo mambo ya hii carbon print limekuwa sana likichangia katika jamii fulani fulani. Na nadhani swala la ukosefu wa maji, swala la kuharibika kwa mazingira ni swala ambalo limeenea katika Taita nzima. So nadhani katika serikali ni kwamba serikali haiwezi kusonga peke yake bila kuhusisha other stakeholders.
Okay.
So tukijifundisha kwa watu kama hao ambao ni mashirika ambayo si ya kiserikali, nadhani pia tunaweza kusonga mbele.
Okay.
So tunaweza kujifundisha kutoka kwao na yale ambayo wanafanya tukayatoa na tukayaweka tukaya spread katika jamii yote ili tukaweze kusaidia nchi yetu.
Alright. Mambo ni mengi lakini muda ni mchache, Milkah Righa jamani.
Nakwambia, naam.
Nataka tuende straight away katika debate na vile vile pia unataka namna gani? Are we taking this thing home? Are we taking this Miss President home?
Do you doubt?
Are we taking to Taita Taveta County?
Do you doubt me?
I don't doubt you. Kufika the top 6, I don't doubt you, my sister.
Naam. Naam. Yes.
Ushaona tunaifanya namna gani?
Naam. Shukran. Sasa tunapiga kura. Nadhani tumeweza kupiga kura Jumanne na tunapiga kura hadi Jumanne ijayo, I mean Jumatano ijayo. Na nadhani sijui kama naruhusiwa kuomba kura kwenye redio, lakini ukiangalia mimi Milkah Righa ni mwanamke ambaye nimefanya kazi katika kaunti, lakini ukiangalia vile vitu ambavyo nimefanya kwenye kaunti, nina CBO ambayo inaitwa Happy Children ambayo inafanya mentorship, ambayo tuko na community library pale Landi ambayo inasaidia watoto ambao hawana vitabu nyumbani, hawawezi kujisomesha.
It's your time. Take it.
So kuna miradi mingi ambayo nimefanya. Nimeanzisha shirika la Taita Taveta Professional Women's Association ambalo pia limekuwa likisaidia kwa empower wanawake katika profession mbalimbali, na pia wanawake wale ambao tunasema kwamba labda hawana profession, labda wale wa chini kabisa. So ni mambo mengi ambayo nimetumia rasilimali zangu mimi mwenyewe, resources zangu mimi mwenyewe kuweza kuyafanya. Na nadhani nimekuwa mfano. Ukiuliza watu wengi watakwambia kwamba nimekuwa mfano bora, bila hizo titles, bila hii Miss President, bila kupewa hiyo milioni 2, nimeweza kufanya mambo mengi. Je, nikipewa hii title, je, nikipewa hii milioni 2 na yale yote ambayo nimefundishwa katika Miss President, ni mambo gani ambayo naweza kufanya? So ni kwamba mimi najiamini kama kiongozi. Mimi ni kiongozi mwenye sauti, mimi ni kiongozi mkakamavu, kiongozi ambaye ninajua matatizo ya wananchi pale katika mashinani. Mi nimeishi mashinani, by the way, naishi mashinani, siishi mjini Voi ama Mwatate ama wapi, naishi kijijini kabisa. So nafahamu fika yale matatizo ambayo wanawake, ambayo wanaume, ambayo vijana, wasichana wanapitia kwenye jamii. So nadhani ni kuomba tu kwamba watu wanipatie support, na mimi ni mtu ambaye sina uoga wa kuzungumza. Kama kuna swala, mimi ni mtu ambaye nina uwezo wa kupiga hodi katika ofisi yoyote, na hata ikiwezekana hata ofisi ya rais tutaenda.
Ili tukaweze kuzungumzia haya maswala ambayo yana affect ama yana athiri jamii zetu. Kwa hiyo mimi ndo Miss President na nadhani nimetosha. Si ati nadhani, bali najua nimetosha, na ninangojea na ninaomba kura za Wakenya ili nikaweze kushinda katika shindano hili.
Wanakupigia namna gani?
Wanapiga kwa kutuma jina langu Milkah, Milkah kwa nambari 293, I mean 23960, nambari 23960. So unaenda kwa SMS, una type Milkah, alafu unaituma kwa nambari 23960. Ukishatuma kwa namba zako zote, sim card zako zote, pamoja na za ndugu zako zote, pamoja na bibi yako, ya mke wako na bwanako na watoto wako na kila mtu katika jamii na marafiki zako, tutaweza kuleta kikombe hiki nyumbani, na nadhani itakuwa ni kwa ajili ya ushindi wa Wakenya wote. Ukiangalia katika slogan yangu ya kampeni yangu, tunasema kwamba tuinuke pamoja. Swala ambalo nimeona katika nchi yetu na ambalo ni swala litakuwa sugu kabisa katika miaka ijayo ni inequality, kule kutokuwa na usawa, na hasa usawa wa kiuchumi, usawa wa kijamii. Kwa hivyo ninaposema tuinuke pamoja ni kwamba nataka ile equality iwepo. Kwa hiyo naomba kura, naomba support ya wananchi wote ili nikaweze kuwa Miss President wa hii season 2.
Thank you very much, Milkah Righa, all the way from Taita Taveta County, and all the best, my sister.
Thank you so much.
Tukutane Catholic University.
Aha, asante sana.
Nakutakia kila la heri, dadangu.
Shukrani sana.
Ningelika vile vile pia masuala yako mbalimbali ambayo ungelipenda kutekelezea wananchi wa Kenya na kaunti hii ya Taita Taveta.
Naam.
Once again, all the best, Milkah, and thank you for your time.
Thank you so much. Na asante for hosting me here.
Asante sana.
Shukran.
Ni Bunge la Maisha.